Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Leo nimepata tena bahati ya kutembelewa na Maalim Shaban, Sheikh Shaban. Mwenyezi Mungu inshallah ametujalia afya njema na kuturuzuku kutembelewa na Maalim Shaban. Labda nimuulize swali moja tu Maalim Shabani, kwamba leo watu wengi sana wameacha Qur'ani kusoma na kila mmoja amekuwa ameshughulika na dunia. Qur'ani imepotea. Watu walikuwa wakihifadhi zamani Qur'ani, lakini leo mtoto mdogo anahifadhi nyimbo badala ya kuhifadhi Qur'ani. Kuna athari gani ya kuacha Qur'ani kuhifadhi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo jamii yetu Qur'ani tumeitupa, tumeisahau. Tujue kwamba Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu yote. Tukenda kinyume na kitabu hichi, Mungu atatujalia mitihani na dhiki ya maisha itakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuanze rasmi ni kuweka nia kuisoma Qur'ani. Watu wafate kwenye madarsa, wafate wanazuoni ili wasomeshe Qur'ani. Huu ndo mwongozo wetu. Kwa hiyo tusiusahau, tusiuache. Leo mtu katika nyoyo yake mtu anahifadhi nyimbo 6, 7, lakini Qur'an hata aya 5 mtu hana. Anaamka asubuhi mpaka jioni, ndani ya mwezi mzima mtu hajasoma Qur'an. Jamani, tukumbukeni kwamba hichi ni kitabu ambacho kina mwongozo wa dini yetu. Kwa hiyo tusikisahau. Mungu atujalie, atuzidishie kuwa na mapenzi ya kitabu hichi. Amin.
Inshallah Maalim Shabani ametupa nasaha nzima ambazo zinahusu Qur'ani, tusiiache. Dunia leo watu wamekuwa wakihifadhi vitu vingi katika kichwa chao na katika mioyo yao. Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wameacha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mtu mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akamfundisha mwenzake. Hadithi nyingine Mtume akasema iqra'ul Qur'an fa innal qur'ani ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal qur'ani ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumuombea siku ya Kiyama yule mtu ambaye aliyekuwa akiisoma sana hapa duniani. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu, hakika huyu mja wako mimi nilimnyima usingizi usiku, mchana hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake kwa kunisoma sana Qur'ani. Fayushaffi'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake mtu mwenye kuisoma sana Qur'ani siku ya Kiyama, atamuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiache kusoma Qur'ani, tusiache kuwahifadhisha watoto wetu Qur'ani ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi. Nashukuru sana Mwalimu Shaban kwa kuja kunitembelea na kukaribisha tena katika chaneli yangu uje kutupa nasaha mbalimbali hasa kwa Waislamu wetu wa zama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.